Karibu Tuzo Online.
Shukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, mwingi wa rehema, ametuwezesha tumekutana tena baada ya kutoka kwenye ligi kuu, ligi ya wanaume. Target ya wanasimba ni kuleta burudani katika nchi yetu ya Tanzania. Timu ya kiume tumeona tumepata nafasi ya tatu kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, na target yetu tuwe nafasi ya kwanza. Papatu papatu tumekuwa nafasi ya tatu, lakini katika hiyo nafasi ya tatu tumekuja kushindana na wenzetu waliopata nafasi ya pili kwa magoli, lakini kwa pointi tuko sawa sawa. Sasa kilichotuleta sisi hapa sasa, kwa mfano kama mimi mzee wa mipasi milioni, kilichonileta hapa ni kwa ajili ya Simba Queen. Maana ilipo Simba na mimi nipo. Kwa hiyo Simba Queen kama Simba Queen nao wapo katika ligi kuu. Asilimia kubwa ya wana Simba nafikiri labda watakuwa waelewi. Yaani hii Simba Queen sasa hivi katika michezo iliyocheza Simba Queen mpaka sasa hivi tayari ina pointi 40 na michezo wote tuko sawa 13. Tumebaki 14, tumebakisha michezo mitatu tu basi. Mchezo wa kwanza tutaucheza Mwanza. Mchezo wa pili tutaucheza, wa pili na watatu tutamalizia Dar es Salaam na Alliance pamoja na Geita. Kwa hiyo tukipata alama moja tu tayari tunakuwa tayari tushatawazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu kwa upande wa wanawake. Queen inatupeleka klabu bingwa barani Afrika na ndio timu pekee ya wanawake ambaye ina magoli mengi kuliko timu ya aina yoyote ile katika Tanzania bara, na ndio timu ambaye imepiga pasi nyingi mno kuliko timu ya aina yoyote. Na watu wanafanya kuuliza uliza tu kwamba Simba Queen vipi wafungaji? Yaani Simba Queen tuna mfungaji anaitwa Aisha Mnunka.
Aisha Mnunka.
Anafunga mpaka sisi wenyewe tunapata burudani ya kutosha.
Na tunaeliza micross.
Mpaka sasa hivi ndio top scorer. Msihangaike huko kuangalia huko mfungaji bora nani nani. Sasa hivi mfungaji bora Simba Queen tunaye Aisha Mnunka, anafunga kupita maelezo.
Magoli 18.
Ni top scorer ambaye mwenye weledi wa hali ya juu. Tena sikutaka kuyasema kutokana na burudani ya Simba Queen. Kuna fununu hapa nasikia su Manchester, Arsenal, Queen wanataka Simba Queen waje watuchukulie wachezaji wetu. Hala hala viongozi wetu watuachie kwanza Simba Queen, sababu ndio imeamua kutupa burudani sisi wazee wa mipasi milioni na kuendelea. Target kubwa sana iliyotuleta ni kuelekea Mwanza. Hawa madada zetu, mpira sasa hivi umebadilika sana. Madada wanakuwa wako wengi uwanjani kuliko wanaume katika kuisupport timu ya mpira wa miguu. Kwa hiyo na sisi wanaume kama mimi hapa mzee wa mipasi milioni pamoja na wenzangu wengine wote kama mnavyotuona, target ni kuisupport Simba Queen. Ni timu yetu tunaipenda kwa dhati, imeamua kutupa burudani. Kama mnavyoelewa, alipo Adamu hawa nawe yupo. Kwa hiyo nachoomba hala hala tukutane Mwanza, twendeni tukatawazwe kuwa mabingwa pasi na shaka yoyote, na tunakwenda kimataifa. Tunakwenda kimataifa na amani kabisa. Hii katika kusupport timu yetu na imani kabisa, hata serikali nawaomba Simba Queen waipe nguvu kupita maelezo, kwa sababu ndio timu pekee ambayo inaleta burudani kuliko timu yote katika Tanzania bara. Kwanza imechukua tayari ngao ya hisani, tumeiona hiyo hiyo Simba Queen. Sasa hivi inakwenda tena kuchukua ndoo. Kazi yetu kubwa sisi ilichobaki kuelekea Mwanza tena, nitawashauri hata wenzangu tunaelekea Mwanza, tunyoe makwapa tu, kazi yetu kwenda kunyanyua kombe, na kama kuna uwezekano kombe tupelekewe kabisa Mwanza, tukachukue kombe letu kule kule, turudi nalo Dar es Salaam. Kwa unachowaomba ala ala, mwenye uwezo kutoka kuja Mwanza kuja kuisupport Simba Queen aje. Nauli nafikiri tayari ishaelezwa hapa, namba za simu tayari zishaelezwa kwa dada yetu Sophie na wengine wengine wote wanaelewa. Kwa hiyo sisi kazi yetu kubwa kwenda kuisupport, ilipo tupo. Burudani ile kisawasawa sasa hivi liko Simba Queen. Tuna enjoy, wapo watu wanafurahi kishenzi. Hasa wale rafiki zetu wa Bandari wakina Samuel Malongo wao wanafanya kuuliza leo Simba Queen wanacheza lini? Kwa nachoomba wana Simba wenzangu na wadau wa mpira sana sana tuwekeze kwa Simba Queen. Nipo mimi mzee wa mipasi bilioni, sina stress ya yoyote. Ukiwa na stress na Simba Queen, una enjoy, una fly, unapigwa mpira mkubwa mno, una enjoy. Tuna kipa huyo anadaka mpaka upepo kudadadeki. Yaani tuna enjoy, tunafurahi, tuna dimba la kati yule dada anaitwa Vivian yule.
Corazon.
Kola zao ni Vivian eh? Yaani yule kwa sisi wa zamani kwa wale tulimuona Galamazani Leni, yule ndo anatupa vile vitu. Kawa juzi kati hapa ndo wale walimuona Hussein Masha anatema mate kushoto, anafikia kulia. Tuna enjoy wana Simba. Kichwa cha nyoka unajua kibebi mzigo.
Balaa liko huku sasa hivi. Burudani tunaipata Simba Queen. Kwa hiyo target yetu mimi pamoja na wenzangu kwa support ya madada zetu, na Simba ilipo na sisi tupo, na sisi ni watu wa football. Ukiwa mtu wa football ukitaka mipasi sasa hivi aka upati tabu, huku kuna mipasi, kuna ball position ya kumwaika. Yuko Simba Queen, hakuna mechi hata moja ambayo amecheza chini ya kiwango. JKT Queen tuliwaona mwaka jana, lakini mwaka huu tumewakomesha kisa moja kwamba walikuwa wanawaleta mashabiki wao wengi wamenyoa vipara, lakini sisi mwaka huu tuliwaonyesha kwamba Simba Queen ni timu aina gani. Kuna mechi moja walishindwa kuja Chamazi kwenye uwanja wetu ambao tuliuandaa, hawakuja, wakang'ang'ania twende kwenye uwanja wao, wakapokonywa mapointi. Lakini awali yote kwa yote nachoambia tu hasa Simba wenzangu, burudani iko Simba Queen, tuiendelee kuipa support Simba Queen, walipo tupo.
Asikae mtu akakaa akajifanya labda anauaua so. Hii kila mtu alitaka, ndugu zetu Ngogwe walitaka, sisi tumetaka, JKT wamekuwa, ila wamekosa tu. Kwa hiyo wamekosa kwa uwezo kwa hawana. Ndio maana ulikuwa unaona watu wote wakiangalia Aisha Mnunka kila siku anawahukumu. Anakuja kawahukumu mara ya kwanza, kawahukumu mara ya pili, wamekuja JKT kawahukumu. Lakini bila kumsahau Karazoni, lakini bila kumsahau Fetidensa, kina Daniela, wachezaji wengi wamejitoa kwa hali na mali. Sasa sisi wana Simba kwa nini tusiwasapoti? Lazima siku hiyo twende na kigoma cha faida. Kigoma chetu cha sapota kwa ajili ya Simba. Lazima twende nacho tukawape sapoti jinsi gani walivyojitoa na kuhakikisha kwenye ligi ya wanawake wanachukua ubingwa. Na kama mnavyojua hatuwezi kuwa naniu, hatuwezi kuyasema mazuri yetu, tusiyaseme mazuri yetu. Lazima mazuri yetu tuyaseme. Kwa nini tunayasema? Sisi siku zote Simba ndo watu tunaochonga barabara, alafu wengine wanajikongoja. Kama mnakumbuka mwaka juzi tulikwenda kimataifa kule, timu moja tu tumekwenda, Mungu amejalia, tumefika nusu finali, tumecheza mshindi wa tatu, tumekosa. Lakini jinsi gani tulivyopeleka changamoto kwa timu zingine.
Simba Queens wamefanya makubwa kwa msimu huu. Nafikiri wamerudi kivingine. Hakuna asiyejua msimu uliopita tulikosa kombe, tena tulikosa kwa uzembe, lakini hata tulio hapa kile kijiti chetu hawakukitumia vizuri katika mashindano ya kimataifa. Tukapata kocha mwingine Pep Guardiola mnene Juma Mgunda, kaja kainoa timu kwa wakati fulani ule, tukaona timu yetu kama imerecover na kurejea katika hali yake. Lakini mwisho wa siku tamati yetu hapa ni kwenda kucheza mechi ya mwisho, mechi moja kabla ya zilizosalia kuchukua ubingwa wetu. Nafikiri tumebakiza pointi moja tu ili tuweze kuchukua ubingwa. Na tunawapaje support wale wachezaji wetu. Na ile Simba Queens sio Simba ya wanawake tu, tuko hapa kuhamasisha watu wote. Nafikiri wengi wamezungumza, lakini kwenye ile hamasa wengi watauliza kwa nini wasiende wanawake? Mbona sisi mechi za wanaume tunaenda? Simba Queens ni ya kwetu na Simba Senior pia ni ya kwetu. Kwa hiyo kikubwa ni kuwaambia wanachama na mashabiki wa Simba waliopo Dar es Salaam na mikoa mingine yote. Chachu yetu kubwa sasa hivi na akili zetu zimehamia katika timu ya wanawake. Ni kwa nini? Kwa sababu tu hawajamaliza bado ligi yao. Sio kwamba tu kwa sababu wanachukua ubingwa. Sisi zote tuna support, lakini kwa sababu wao bado wana mechi kadhaa zimebaki mkononi. Tunawafikiaje? Wamebakiza mechi moja ya away na hiyo mechi inahitaji pointi moja ili tuweze kuchukua ubingwa. Kwa hiyo nafikiri hamasa yetu kama mwanachama na shabiki na mchezaji wa 12 ndani ya uwanja ni kujitoa na kwenda jijini Mwanza kuwasupport wachezaji wetu. Wenzangu wametangulia kusema nauli ni 40,000 na nafikiri tunaondoka na basi kubwa eh? Sio Costa, ni basi kubwa. Kwa watu wasinini kwamba litajaa haraka, lile basi ni kubwa na ni basi kubwa zuri, hatuambii ni la aina gani, huenda ni la timu, huenda ni la nini. Hiyo ni surprise, kwa sababu vingine viwe surprise. Tujitoe tukawape support na kuna
Leo sisi mnaotuona hapa mbele ni viongozi kutoka Simba Queen Hamasa pamoja na Simba Queen Supporters. Lengo la kuwaiteni hapa kwanza kabisa ni kuomba mashabiki wana Simba walioko Dar es Salaam kuweza kuungana na sisi kuelekea katika mechi kule mjini Mwanza. Tuna mechi tarehe 7 ya mwezi wa 6, Simba Queens dhidi ya Alliance pale Nyamagana. Tunahitaji nguvu ya mashabiki kwenda kwa support malikia wetu. Safari tumeiratibu, tutaanza safari yetu siku ya tarehe 5 jioni. Makutano yatakuwa ni hapa Mpira Pesa kuanzia saa 11 jioni tutaelekea kule Mwanza kwa nauli ya shilingi 40,000, lakini kama haitoshi vibe kubwa litakuwa ndani ya hiyo safari.
Kama unavyoona kuna Baby Mary, kuna Mzaramo, kuna Pasi Milioni, pia Kigoma cha Faida kitakuwepo ndani. Kwa hiyo usipange kukosa hiyo safari. Tarehe 7 tutakuwepo viwanjani pale Nyamagana. Hakikisha kwamba shabiki anakwenda kuwa mchezaji wa 12 pale uwanjani. Kwa hiyo tutakapokwenda kufika pale tukachagiza na tukaondoka na pointi hata moja tu pale, sisi tayari tunakuwa tumetangaza ubingwa wa Simba Queens pale Mwanza. Kingine ni waombe wadau wa soka kule Mwanza kuweza kujitokeza kwa wingi kuja kusupport malikia wetu. Simba ni yetu na Simba Queen pia ni ya kwetu. Kwa mimi nikiwa kama kiongozi ama mhamasishaji mkuu kabisa wa Simba Queens, nawaita na nawaalika pale Nyamagana kuweza kufika na kuweza kuungana na malkia wetu.